Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao jana wametoka kupokea au kupata matokeo ambayo hayaridhishi na kauli zimekuwa ni nyingi kuelekea michezo yao ya kimataifa. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imewashtua wengi ni taarifa ya uhamisho wa Steven Desse Mukwala ambaye amepata dili nono na soon Simba huenda wakatangaza kuweza kuachana naye. So Steven Desse Mukwala amepata klabu ya Al Nassr ya pale nchini Libya ambayo imemtangaza usiku wa kuamkia leo kama mmoja kati ya wachezaji wake ambao wameweza kulamba usajili au wameweza kusajiliwa katika usiku kwenye dirisha hili dogo la msimu. So tayari taarifa imekwisha kutolewa, ni swala la muda tu kuweza kuona Simba nao pia wakithibitisha kile ambacho kimeweza kutolewa. Steven Desse Mukwala sio mali tena ya Simba, na huyu ni mchezaji mwingine ambaye tayari amekwisha kufikia hatua za kuweza kutemana nao. Nikukumbushe pia Jean Charles Ahoua naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba tayari wamekwisha kufikia makubaliano ya kwenda kujiunga na CR Belouizdad. So fahamu hivyo na uendelee kuishi humo ili taarifa nyingine za kimichezo na burudani pindi zitakapotokea, basi ufahamu kwamba tayari Steven Desse Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua sio wachezaji tena wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Subiria taarifa rasmi, lakini jua zile za ndani tumeshazipata na ndo hivyo tayari maamuzi yamekwisha kufanyika. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. It's PM Short.